Watanzania, kuna kitu nataka niwaambie sasa hivi. Tarehe 29 Oktoba 2025 tunashinda, tutashinda. Tunaenda kumshinda Samia tarehe 29 Oktoba. Tutamshinda Kikwete, tutawashinda majangili wao wote, tunashinda. Lazima, you have to believe it, we are going to win. Lakini it won't be easy, haiwezi kuwa rahisi. Yaani hii vita ni ngumu, haiwezi kuwa rahisi. And why ni ngumu? Kinacholeta ugumu ni hizo rasilimali. Tanzania ingekuwa nchi ambayo haina kitu, wasingehangaika hivi. Ni hizo rasilimali ndio zinaleta shida. So tarehe 29 lazima tukazipiganie zile rasilimali zetu, lazima tukapiganie yale makaa ya mawe, lazima tukapiganie zile dhahabu, lazima tukapiganie zile tanzanite, lazima tukapiganie hiyo gesi, lazima tukapiganie, tusiwaachie, lazima tukapiganie whatever it takes, lazima tukapiganie. Na siri ya sisi kushinda tarehe 29, siri ya sisi kushinda ni kila Mtanzania atoke ndani. Hawawezi kupiga nchi nzima, hawawezi kuua nchi nzima, hawawezi. Yani ni sisi na uoga wetu. Yani wale sasa hivi wana count on hawa watatoka wangapi, wataogopa wangapi? Iko ndo kitu wanachokiangalia sasa hivi, wangapi wataogopa. Ndio maana wako bize kuleta uoga, kuleta uoga, kwa sababu yani wana hope kwamba watoke wachache, watoke wachache. Ndio maana mpaka wameweka kazi ambazo sasa hivi wamefungia, huwezi kuapply mpaka tarehe 29. Wanajaribu tu kupunguza watu, kupunguza ili wawe wachache, ili waweze kuwadhibiti. Sasa tusikubali kuwa wachache guys. Hii mechi tunashinda by saa 6 mchana tunaishinda iwapo kila Mtanzania atatoka ndani saa 12 asubuhi tarehe 29. Kila Mtanzania akitoka ndani huo muda tarehe 29 by saa 6 mchana, nchi tunayo, rasilimali zetu tunazo. Ndugu zangu, msipofanya hivyo tarehe 29, ndugu zangu, Samia na familia yake, ndugu zangu, wanaenda kutuachia mashimo, mashimo, wanyama.
Hi guys. So hii issue ya wanajeshi kutoka Uganda kuingia kupitia Lake Victoria, like I said, sio habari imetoka kwangu na sina uhakika nayo na sijui kama ina ukweli wowote au haina ukweli wowote, lakini kwenye situation tulionayo vitu kama hivi, yani kila information ni bora kuichukulia serious kuliko kuidharau, alafu baadaye mnakuja kuregret, unajua? Yeah. So kwangu mimi nachokiona anachojaribu kukifanya Samia, mnajua siku zote kwenye haya maandamano, hizi nchi zilizoandamana, wananchi wanakuwa wameandamana kwa muda, unaona. Kwa hiyo nchi inakuwa kwenye confusion, unajua, kwenye ile limbo haieleweki, pale ndo jeshi linapoingiaga. Kwa hiyo jeshi linapoingia kuchukua nchi kivile, linakuwa halijafanya uasi, kwa sababu nchi ilikuwa kwenye matatizo, haieleweki nani rais nani nani, yani nchi iko ndo. Kwa hiyo pale wanaingia wanachukua bila kuasi. Sasa kwa hiyo Samia anachojaribu kufanya ni kuwaondolea wanajeshi ile opportunity ya kwamba nchi ilifika sehemu haieleweki, yani watu wanaandamana haieleweki, yani ovyo ovyo. Kwa hiyo anajaribu kuyaua maandamano pale pale atakapoanza, yani yakianza pap ayamalize pap, ili jeshi sasa likose ile uhalali sasa ya kuchukua nchi. Kwa hiyo anajaribu kuyaua haraka sana, ndio maana anahangaika sasa kuwaleta hawa Waganda, kwa sababu ameshaona jeshi la polisi Tanzania haliko naye, jeshi la wananchi haliko naye, ndio maana anawatafuta hawa sasa ambao watakuja hapa sio ndugu zetu na watakuwa hawana huruma na sisi, unaona. Kwa hiyo huu ni wito kwa jeshi la wananchi Tanzania, msisubiri yani dakika ile ile wananchi wakiingia pale pale ingieni. Akisema mmeasi atajua, sisi tutawasamehe mbele kwa mbele, tumewaruhusu.
Okay, atajua yeye na mwanae kama mmeasi mmenini, atajua. Kwa hiyo wananchi pale pale wakitoka ile saa 12, yani nyie saa 12:30 mnaingia mnachukua nchi. Yani wachekini tu wananchi wakiingia tu pale pale, msisubiri mpaka Samia alete wale watu wake kuja kusquash yale maandamano, kwa sababu hiyo ndio plan yani alionayo. Anajaribu kuwaondoleeni nyinyi uhalali wa kuchukua nchi kwa kuyamaliza yale maandamano haraka pale pale. Ndio maana analeta watu sasa kutoka nje kuja kumsaidia. Okay, so lazima wanajeshi wetu pale pale maandamano yakianza pale pale, hapo achaneni na Mkunda. Mkunda yuko na Samia, yani Mkunda yuko na kina Kikwete kule, yani haelewi kitu kwa sababu naye anapewa.
Hi guys. So Instagram is stressing me the F out. But tutashinda. Anyway, naomba kila mtu ajiandae kwamba akaunti yangu ya Instagram muda wote itapotea. Naomba isilete confusion yoyote. Naomba watu wasianze kuhangaika sijui ni jamani itakuwaje. Yaani tusipoteane. Hii akaunti muda wote inapotea. Lakini tayari tumeshasema tarehe 29 nchi inakombolewa. Tarehe 29 kila Mtanzania, kama wewe ni Mtanzania, wewe ni mzalendo unaipenda nchi, tarehe 29 saa 12 asubuhi utakuwa barabarani kuiokoa Tanzania na hawa majangili. Ndugu zangu, kila kitu wanabeba, kila kitu wanakomba, rasilimali wanazichimba, kila kitu, bandari wametoa. Ndugu zangu, airport ya Kia inaenda kwa Oman, iko kwenye process, na one of the reasons ni wanyama wale, na pia pale around Kia pale ndio kwenye Tanzanite, around pale kuna Tanzanite. So yani tunaenda kupoteza rasilimali zote za nchi tusipoondoa watu. Gen Z, watoto wenu hawatokuta kitu kingine ambacho nataka kukiongelea ni nyinyi ambao mnanitafuta all the time, mnaniambia sijui zile kazi dada Mange kweli zilikuwa feki, ile website haifanyi kazi, kila tukiingia website ina error. Guys, hivi ni kwamba hamjui mchezo mnaochezewa. Nishawaambieni hakuna kazi hapo, anawaweka tu busy. Hiyo website ataifungua tarehe 28 usiku, itafunguliwa, itakuwa sawa. Anachotaka ni tarehe 29 wote Gen Z muwe ndani mna apply hizi kazi, ndio anachokitaka. Kwa hiyo tarehe 29 itafanya kazi ili msiandamane, mkae ndani mna apply, kwa sababu tarehe 29 ndo kawaambieni ndo siku ya mwisho ya kuapply. Kwa hiyo ndo akili waliotumia kwamba haya majinga ni maskini, hayana kitu. Tukiambia tarehe 29 ndo deadline, siku ya mwisho ya kuapply, na tukafungua siku hiyo, yote hataenda kuandamana, yatakaa ndani yana apply. Guys, kama hizi kazi zipo tutazikuta baada ya maandamano. Mimi dada yenu nitamwambia yoyote ambaye atakuwa ndo ameshika nchi baada ya, nitamwambia tunaomba hizi kazi kama zipo zitangazwe upya. Kwa hiyo tarehe 29 usikae ndani una apply kazi, ndugu yangu. Hii ndio plan walionayo.